Kwa hivyo sina la kuzungumza kwa hakika, na imekuwa kheri, imekuwa dakika moja. Kwa hivyo dakika moja naigawa sehemu mbili, dakika moja naigawa sehemu mbili. Sehemu moja kwa ajili ya kuhimiza ndoa, nusu dakika hiyo, na sehemu moja kwa ajili ya wale walikuwa tayari washaingia ndani ya ndoa, akiwepo kijana wetu Arafati. Katika ile sehemu ya kuhimiza ndoa, napenda kukwambieni kwamba tambueni kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala sharaa zawaja limasaliha adhimati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliwekea sheria jambo la ndoa limasaliha adhimatin, kwa maslahi, yani kwa manufaa yaliyokuwa makubwa mno. Minha, miongoni mwa hayo ambayo wengi katika sisi wanandoa hatunayo, ni suala la kuhifadhiwa kwa macho, tusiangalie vilivyokuwa si halali kwetu sisi kuviangalia, na vile vile kuzihifadhi tupu zisiingie pahala palipokuwa si katika pahala pahalali. Na ni maneno marefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, hadithi muttafaqun alayhi, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akasema kwamba fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Kwa hivyo jambo hilo la ndoa ni jambo ambalo kama lenye kupelekea zaidi mtu kutupa macho chini na kuweza kuhifadhiwa kwa tupu. Huko ni kuhimiza. Nusu dakika imekwenda, nusu dakika ambayo kwamba iliyokuwa imebakia kwamba kwa yule alikuwa tayari amekwisha kuingia katika maisha ya ndoa, na sasa hili kwa sote, lakini kwa hasu kijana wetu huyu wa leo, kwamba napenda kumwambia yeye na mwingine alikuwa katika ndoa, kampende, kamdekeze, kamchezeshe, ukae naye kwa namna ambayo kwamba iliyokuwa nzuri. Kwa maana nyingine, kamroge katika marogo yaliyokuwa ya kihalali, maneno mazuri, matendo mazuri na kila kitu. Lakini mwisho wa yote yale, tunatakiwa sote pamoja na huyu tuwarejeshe wake zetu katika utiifu. Hili jambo ni jambo ambalo kwamba linatupenya, linatupita, hatuwarejeshi wake zetu katika utiifu. Nusu dakika yangu imemalizika. Barakallahu fikum.